Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Ninataka kushare na wewe kitu kimoja kwamba sijui kama umewahi kujiuliza hivi katika maisha hitaji kubwa sana ni lipi? Yaani katika dunia hii ni kitu gani ambacho mwanadamu, wewe kama mwanadamu unakihitaji katika maisha yako? Sasa mimi nataka nikusaidie kujibu. Inawezekana ulikuwa hufahamu. Kitu cha kwanza uelewe kwamba hitaji kubwa ambalo unahitaji katika maisha haya, unahitaji wokovu, unahitaji kuokoka, unahitaji kumpokea Yesu ili Yesu akuokoe na kukutoa au kukusaidia kuacha maisha yasiyompendeza Mungu, uweze kuwa na uwezo wa kuyaishi maisha haya kama Mungu alivyokukusudia. Mpendwa, unamhitaji Yesu, unahitaji wokovu kuliko kitu kingine chochote. Vitu vingine ndio vinafuata, lakini kitu cha kwanza ambacho unakihitaji ni Yesu. Mtafute Yesu kuanzia sasa, na ni rahisi sana kumpata. Ni kusema tu, Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, nataka kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi zangu zote kupitia damu yako iliyomwagika msalabani. Kwa jina la Yesu, amen. Kwa kusema maneno hayo tu, Yesu ana uwezo wa kuingia ndani yako. Neno la Mungu linasema amesimama mlangoni anabisha, anataka umkaribishe. Kwa fuata hayo maneno ambayo nimekuongoza, utashangaa Yesu anaingia ndani ya moyo wako na maisha yako yataanza kuandikwa upya kuanzia wakati huo. Shalom, shalom. Mungu akubariki.